Licha ya mambo mengi ya kufurahisha na mazuri yaliyojaa katika maisha ya mwanadamu, changamoto na shida zimekuwa zikijitokeza pia. Na kwa bahati mbaya sana, shida au changamoto hizi haziangalii umri wala rangi ya mtu. Kila mtu ana shida zake. Lakini kuna wakati ukitazama shida ya mtu mwingine, unamshukuru Mungu kwa kukuepusha na shida hiyo. Na wakati mwingine unamwomba Mungu amsaidie mtu huyo kuondokana na shida aliyonayo. Na kama una uwezo fulani, unaweza ukamsaidia mtu huyo atoke kwenye hiyo shida. Lakini kabla hatujaendelea, nina swali kwa ajili yako. Unamkumbuka mwalimu wako yeyote aliyewahi kukufundisha? Na je, unakumbuka jambo gani jema ulilotendewa na mwalimu wako? Utaniandikia kwenye sehemu ya comment. Kisa hiki nilichokuandalia leo ni moja kati ya visa ambavyo vinagusa moja kwa moja kuhusiana na matendo ya walimu kwa wanafunzi wao. Natumia fursa hii kukukaribisha Bongo Fasta. Ni rahisi sana kujiunga nasi na ninakuhakikishia kuwa ni bure kabisa. Hivyo tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Emmanuel alikuwa ni mwanafunzi wa moja ya shule za sekondari zilizopo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini nchini Tanzania. Alikuwa ni aina ya wanafunzi ambao mahudhurio yake yalikuwa ni hafifu sana na wala hakufanya vyema katika masomo yake. Ilikuwa ni kawaida yake kutoroka shule mara kwa mara na kutokomea kusikojulikana. Baadhi ya walimu walikuwa washaanza kukata tamaa juu yake na kumweka kwenye kapu la watoto walioshindikana. Kwa wanafunzi wenzie, alionekana ni mtoto mkorofi na wala asiyependa shule. Lakini hayo yote ni kutokana na kuwa Emmanuel hakuwahi kumsimulia yoyote kuhusu kinachoendelea kwenye maisha yake, kwani kilichokuwa kinaendelea hakiendani hata kidogo na umri wake. Maisha yake yaliendelea hivyo mpaka Mwalimu Haule alipokabidhiwa kuwa mwalimu wa darasa kwenye darasa ambalo Emmanuel alikuwa akisoma. Baada ya kufundisha darasa hilo kwa miezi miwili, tayari Mwalimu Haule alikuwa kishatambua tabia na mienendo ya wanafunzi hao. Alijua ni nani mtiifu na wale wakorofi pia aliwatambua. Mwalimu huyu hakuwa na lengo la kutoa adhabu bila kujua chanzo, hivyo akawa akifuatilia mienendo na tabia kwa ukaribu sana. Ilipofika wakati wa kumfuatilia Emmanuel, mwalimu huyu alianza kugundua jambo la utofauti sana, kwani kila wakati kijana huyu alikuwa akitoroka shule. Hivyo baada ya kumuita na kuongea naye, Mwalimu Haule aligundua kuwa kuna jambo la ziada kuhusu Emmanuel, kwani hata saikolojia yake haikuonyesha kuwa yeye ni mkorofi wa tabia. Emmanuel alikuwa akijieleza kama mtoto mwenye heshima zote, na hii ilimpa hamasa Mwalimu Haule kufuatilia zaidi na kutaka kujua kwa nini amekuwa akitoroka shule mara kwa mara. Siku moja baada ya mapumziko ya asubuhi, Mwalimu Haule alimtuma mwanafunzi akamuita Emmanuel ili aweze kuongea naye kiundani, lakini jibu lilikuja kuwa Emmanuel hakuwepo darasani. Alikuwa keshaondoka kama ilivyo kawaida yake. Mwalimu huyu akauliza endapo kuna mwanafunzi yoyote anafahamu Emmanuel anapoishi. Bahati nzuri kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anafahamu nyumbani kwa kijana huyo. Hivyo mwalimu akaomba apelekwe moja kwa moja ili akaongee na wazazi wa Emmanuel kutaka kueleza kuwa mtoto wao amekuwa akitoroka mara kwa mara, na hata wazazi hao walipokuwa wakitumia barua ya wito, wazazi hao hawakuwa wakifika shule. Lakini baada ya mwalimu huyo kufika nyumbani kwa kina Emmanuel, hakuamini alichokishuhudia. Alipofika alikutana na mtoto mwingine aliyejitambulisha kuwa yeye ni mdogo wake Emmanuel, na mwalimu alipohoji wapi alipo Emmanuel, mwalimu huyo alishangazwa na jibu alilopata. Mdogo wake Emmanuel alidai kuwa kaka yake amekwenda kazini. Mwalimu akataka kujua ni wapi walipo wazazi wao. Mtoto huyo akajibu kuwa wazazi wao waliwaacha. Mpaka hapo Mwalimu Haule alianza kuhisi jambo ambalo liko juu ya uwezo wa watoto hao, hivyo akataka apelekwe kazini kwa Emmanuel. Wakiwa njiani, mwalimu alikuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusu alichokisikia, na baada ya kufika eneo la soko hakuamini alichokiona. Mwalimu alimshuhudia Emmanuel akifanya kazi za kubeba mizigo sokoni kwa ajili ya wateja. Mwalimu aliamua kumwita Emmanuel na kutaka waongee kidogo. Ndipo Emmanuel akaanza kumweleza yaliyomsibu huku akitoa machozi na uchungu mwingi ukiwa moyoni mwake. Emmanuel alieleza kuwa walikuwa wakiishi na wazazi wao bila shida yoyote, lakini matatizo yalianza pale ambapo baba yake na mama yake walianza kuwa na ugomvi wa mara kwa mara, huku wakati mwingine wakipigana mbele ya watoto hao.
Hayo ndiyo yalikuwa maisha yao. Hakukuwa na amani katika nyumba yao. Muda pekee kulipokuwa kumetulia ni pale ambapo mzazi mmoja hakuwepo nyumbani. Waliendelea kuishi maisha hayo mpaka siku moja walipoamka na kutomkuta mama yao. Emmanuel alidhani yawezekana mama yake ametoka kidogo, lakini hakuonekana siku nzima. Na jioni baba yao aliporudi, ndipo akawapa ukweli kuwa mama yao ameamua kukimbia na hajulikani wapi alipo. Kwa kuwa upendo wa mama hauhitaji uwe mtu mzima ili uweze kujua umuhimu wake, Emmanuel alikuwa akilia sana, kwani alimpenda sana mama yao na hakujua wataishi vipi bila uwepo wa mama yao. Baada ya hapo, maisha yalianza kuwa magumu sana, kwani baba yao hakuwa akiwapa uangalizi hata kidogo. Wakati mwingine walikuwa wakishinda na njaa. Na baada ya miaka 3, kwani hapo ndipo baba yao alipooa mke mwingine ambaye hakuwapenda Emmanuel na mdogo wake hata kidogo. Hivyo akawa akiwatesa na kuwapa kazi nyingi sana, licha ya kuwa Emmanuel alikuwa akisoma. Baada ya muda, baba yao alihamia kwenye nyumba nyingine waliojenga na mkewe mpya. Na kutokana na mke huyo kutokutaka watoto hao waishi naye kwenye nyumba yao mpya, baba yao aliamua kuwaacha Emmanuel na mdogo wake katika nyumba ya kwanza na kudai kuwa atakuwa akiwapelekea mahitaji kila mara. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha ya kuhangaika ya Emmanuel na mdogo wake. Na kwa kuwa Emmanuel ndiyo kaka, ilimbidi awe anahakikisha mdogo wake anapata mahitaji muhimu, hasa chakula. Hawakuwa na ndugu wa kuwasaidia, hivyo Emmanuel ndiye alikuwa baba wa nyumba katika umri mdogo. Hata alipofaulu na kuingia sekondari, aliendelea kumhudumia mdogo wake, na hiyo ndiyo sababu amekuwa akitoroka shule mara kwa mara. Baada ya kusikia hayo yote, moyo wa mwalimu Haule uliingiwa na huruma sana, hivyo akampa 10,000 Emmanuel ili wakanunue chakula na mdogo wake, na akamsisitizia kuwa kesho yake asikose shule, kwani atajua nini atafanya. Baada ya kufika shule, mwalimu Haule aliwaeleza walimu wenzie kile alichokiona. Walimu hao waliguswa sana na mambo anayopitia kijana Emmanuel. Kwa pamoja wakataka kuonana na Emmanuel. Hivyo kesho yake Emmanuel aliitwa ofisini kwa walimu na kwa mara nyingine akawaeleza kila kitu anachokipitia. Walimu wengine walishindwa kujizuia, wakatoa machozi, na hapo ndipo walipoamua kwa pamoja kuhakikisha Emmanuel na mdogo wake wanaishi vizuri. Kwa hiyo mwalimu Haule akakubali kuishi nao nyumbani kwake, huku walimu wengine wakikubaliana kuchanga fedha kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani na mahitaji ya shule mpaka watoto hao watakapomaliza shule. Na jambo hilo lilianza siku hiyo hiyo. Emmanuel alilia machozi akiwashukuru walimu wake, na kadri siku zilivyozidi kwenda, Emmanuel alianza kufaulu sana katika masomo yake. Aliendelea kufaulu na kupanda katika levo mbalimbali za kielimu, na hivi sasa yupo chuo kikuu akisomea ualimu, kwani aliapa lazima awasaidie watoto wengine katika nafasi ya ualimu kama alivyosaidiwa yeye. Na walimu wake wamekuwa wakijivunia kuweka mkono wao kwa kijana huyo. Na pale kunapokuwa na likizo, Emmanuel amekuwa akirudi shule aliyosoma na kuwafundisha wanafunzi wengine. Asante kwa kutazama video hii. Niambie kwenye sehemu ya comment, unakumbuka nini kutoka kwa mwalimu wako? Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.